Tunahitaji. Kwa hiyo tumeshaanza kusogea kule ambako kunatakikana. Kinachosalia ni mwendelezo tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa walichokifanya Simba, kuna watu wanaona kama kwa hivi sasa hawastahili kuwa na uoga wa kwamba huyu ni Al Ahly, tuna uwezo tu wawaingie, kama tuna uwezo wa kumtoa tukapambana naye, tupo level moja kumtoa kwenye hatua inayofuata.
Ni uongo mwepesi tu kusema upo level moja na Ahly. Yaani ndani ya kiwanja, nje ya kiwanja, hamwezi kuwa level moja na Ahly by a single night. Unahitaji maandalizi ya muda, unahitaji muda mrefu, unahitaji kutoa 100% ili uweze kuelekea kwenye level ambazo Ahly ameelekea. Yaani wewe ukishaanza kufika level za Petro Atletico ndio uanze kufikiria sasa kuwa level za kina Ahly. Lakini sasa hivi hujafikia hata Petro Atletico, afu unataka kuwa level za Ahly. Ni dhambi kubwa, ni najisi. Yaani una unajisi mpira wa miguu. Na nafikiri kwangu ili ufike level hizo inabidi uzoee kucompete, sio uzoee kwenda kushiriki. Uzoee kucompete kwenye hatua za nusu finali, finali, uzoee hivyo. Kuna timu inaitwa Asante Kotoko. Ndio timu iliyocheza finali nyingi sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Yeye na TP Mazembe. Lakini na Zamalek nafikiri. Lakini huwezi ukaniambia eti wale wamefika level za Ahly. Haiwezekani. TP Mazembe mwenyewe tunamzungumza, achana na alivyoshuka sasa hivi, hayupo level za Mazembe, hakufika kwenye zile level za Mazembe. Alikuwa ni timu bora barani Afrika, lakini hajawahi kufika level ya Ahly. Ndio maana tunasema ni timu bora ya muda wote barani Afrika. Kwa hiyo huwezi ukaenda tu ukasema kwamba unaenda kumfungukia Ahly, hata kwa anafanyika, lakini pia kwa namna ambavyo Ahly alikuwa anacheza, ana attack. Lakini bahati nzuri Simba waliweza kushikilia bomba kwa muda mrefu, akaweza kutengeneza safe side ama wakawa safe side. Nafikiri hicho ndio kilikuwa muhimu zaidi.
Kwa maana hiyo tunaweza tukampa sifa kocha Robertinho kwa namna ambavyo amezichanga karata kwenye michezo yote miwili.
Dhahiri shahiri, kwa sababu kama angefungwa angelaumiwa, lakini hajafungwa. Ingali ana maswali pia ya kuyajibu, hasa kwa kuangalia knockout stages. Msimu huu kwenye mechi yoyote ya mtoano hajashinda hata mechi moja. Mechi sita za mtoano alizocheza hajashinda mechi hata moja.
Mechi nne
Hajafungwa mechi sita. Alianza na Singida kule Tanga, Yanga kule Tanga, yes, za ndani.
hadi za kule.
Lakini akaja kwenye CAF Champions League nako hakujatokea ushindi wowote. Amekuwa kisare, hashindi, hafungwi. Sasa kuna wakati ambao unahitaji kutoka kwenye eneo hilo uweze kupiga hatua zaidi ili uweze kufanikiwa kuingia kwenye stages.
Pengine kipi ambacho Simba walikiwin kuweza kumzuia Al Ahly asipate matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani,
Nafikiri kitu cha kwanza ilikuwa ni kuwafanya wasiwe huru mbele ya goli, kwa sababu kufika sio kama hawakufika, walifika. Na ndio maana unaweza ukaona walipiga mashuti 20 on target 2 pekee. Maana yake hawakuwa na uhuru wa kufanya. Simba walifanikiwa kuwafanya Ahly wasiwe comfortable kufunga kama ambavyo wamezungumza. Ahly ni timu ya hatari, yani no matter kwamba Simba amemsumbua kiwango gani, lakini Ahly ni timu ya hatari na inasalia hivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kaja kapinga hilo swala. Otherwise tu labda wewe ndo ulikuwa jela huko ufahamu kinachoendelea, na labda uliingia jela ukiwa mtoto ufahamu kinachoendelea duniani. Probably naweza kuamini kwamba Ahly wana hatari zao, na hizo hatari zao ndizo ambazo Simba walifanikiwa kuzifeel. Percy Tau usimfanye acheze, lakini kazi nzuri sana ameifanya Saji Kanute kwenye eneo la kiungo, kufanya disparity ama kufanya kutenganisha ubora wa midfield ya Ahly, ambapo alikuwa anacheza Marwan Atia pamoja na Aliou Dieng, jana wakimkosa Kuka ambaye alikuwa nje. Kwa hiyo I can believe kwamba walicompete vizuri na walitoa 100%.
na pengine kipi ambacho kiliwaafirisha Simba kushikilia bomba baada ya kupata ile goli? Wengi wanaona kama walifungwa goli la kizembe, ni kama walizubaa kwa kiasi fulani.
Hakuna kuzubaa kwenye goli kama lile, ndio magoli ambayo Barcelona amekuwa akimfunga sana Madrid kwa miaka mingi ya hivi karibuni. Mpira unapigwa kama unatoka unarudi ndani. Absolute defense yoyote duniani huwa inawahi kwenye mstari wa goli. Yaani huwa inakimbilia kwenda kujipanga kwenye mstari, kwa sababu cross yoyote unategemea ipigwe mbele ya macho ya mabeki. Lakini aliyepiga cross ni Ali Maaloul. Ile ilikuwa ni assist yake 78 kwenye mechi 262 peke Kahraba akajibakisha alio zaidi ya 4 za namna hiyo, lakini anatokea nyuma anakuja anafanya pressing, goli gumu, ni goli ambalo huwezi kuzuia press.
Overall ukimpa alama Simba kwa kiwango ambacho amekionyesha kwenye mashindano ya African Football League, ametolewa bila ya kufungwa kwa maana ya ku lose game, lakini kanuni zimemtoa. Performance yake overall amekuwa na performance ile ambayo wengi walitarajia kumuona akionyesha, hasa ukiangalia mpinzani ambaye amecheza naye.
Over expectation. Watu wengi walijua Simba ni unga unga mwana, angekumbana na mambo magumu zaidi tofauti na alivyofanya, lakini to me ameenda beyond expectation. Sidhani kama kuna mtu ambaye kwenye akili zake timamu alisema kwamba Simba atamtoa Ahly. Yaani hata wewe tu ungeulizwa hivyo usingesema hivyo. Hata Ahmed Ally ungemuuliza usingesema hivyo. Labda angesema tu tungehangaika nao na nini na nini, lakini ni kwa sababu ya aina ya mtu aliyekabiliana naye. Ni dude mzito sana, kubwa sana.
Dude kubwa. Kwa hiyo kwenye max 10 unaweza kumpa ngapi?
Nafikiri amefika 6, 6.5, 7.
Ndio beyond expectation.
Yes, beyond expectation, kwa sababu kwenye expectation ungeweza kuweka 40 kwa 60 ambayo ni 4 ya 6, lakini kwenye mpira ungeweka 50 kwa 50 ambayo ni 5 ya 5.
Ah bwana.
Ameenda zaidi ya kile kilichotarajiwa, 6 ama 7. Yes,
Simba anashiriki mashindano
nafikiri ni eneo hilo hilo la viungo. Mimi kwangu, kwa mtazamo wangu mie kama Upete, ni mtazamo wangu huru kabisa na usifungamanishwe na mtu wangu. Nafikiri
ambayo kama Tanzania.
nani alide movement ya. Nafikiri huku kuna shida kwenye eneo la viungo wa juu, wamekuwa hawawasaidii viungo wao wawili wa chini ambao wanajua naturally sio wakabaji ama per se sio wakabaji. Ukimzungumza Fabrice Luamba Ngoma ni playmaker mzuri sana tangu akiwa na klabu ya AS Vita. Ukimzungumza Saji Kanute kwenye klabu ya Al Ahly Benghazi alikuwa akitumika kama playmaker pia, box to box wa kucheza kwenda juu. Ukimzungumza Mzamiru Yassin, we all know hata akiwa Mtibwa alikuwa anacheza hivyo box. Kuna wakati ambao anaweza kacommit makosa sio kwa sababu anajisikia kucommit makosa, anacommit makosa kwa sababu inatokea mazingira yeye kulazimisha kucommit makosa. I do believe kwamba kama Simba wangekuwa na kiungo per se mkabaji, kuna baadhi ya vitu visingekuwa vinatokea, kwa sababu kuna sehemu hata huyu Ngoma anakosa attributes tu za ukabaji ule. Yaani kuna kitu ambacho sijui nikwambiaje, mlevi anachokupa hawezi akakupa mnywaji, sijui kama unanielewa. Wote wanakunywa pombe, lakini mlevi anaenda extra mile. Kiungo mkabaji per se ana vitu vya ziada kuliko vile anavyotumika navyo holding midfield. Ndio maana naamini kwa mfumo wa Simba ambao watu wengi waliopo mbele hawarudi kuwasaidia wenzao, basi ingekuwa rahisi zaidi kama wangekuwa na kiungo mkabaji.
Hakuna muda wa usajili, hatua ya makundi inakuja CAF Champions League. Mwalimu Robertinho kikosi alichonacho ndio hicho.